Young African mnasafiri, nafikiri kesho mnaelekea kule Mauritania ambapo mnakwenda kukita kambi pale siku kadhaa zijazo. Jumapili mnashuka dimbani kucheza dhidi ya Ibenge Al Hilal Omdurman. Hawa hapa. Mechi ya kwanza mlipotea 2-0. Watu wanaona kama Ibenge kashafuzu na atakupiga nje ndani kama ambavyo alifanya kipindi kile, alitoa sare, mwisho wa siku pia akaenda kupata ushindi kule. Akaja kupata ushindi kwake.
Ya tunakwenda kukutana na Ibenge, tutakwenda kumuuliza ule tufungaje kwa Mkapa, tutakwenda kushinda mchezo huo. No doubt, tatusamee, mtatuia radhi. Ibenge tutampiga kwa namna yoyote, iwe kwa kumpiga kwa nguvu za giza, iwe kwa kumpiga uwanjani live, tutampiga kwa namna yoyote. Kafu wanatutegemea Dar es Salaam Africans kuwa robo bwana. Wewe nani Ibenge tuzuie? Hawezi kutuzuia hata kidogo. Sisi tunakwenda robo finali, tunaitaka. Na kitu kingine nataka nikwambie, hawa wanaosema sijui oh, wakapiga goti sijui kwa Ibenge sijui, tukipiga goti sawa, wewe inakuhusu nini? Sisi hala na wasalani. Kwanza miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye ni kuungana ngozi nyeusi. Wao nani? Tuwatoe kwenye utawala wa soka la kibepari. Soka ambalo wamelishikilia wao lazima tuling'oe kule. Tulitoe. Kama hujui utajua tu baadaye. Kwani Mamelodi ilikuwaje kwa Ibenge? Anaambia Ibenge piga penalti, gusa huko pembeni. Tuondoke, huyu hapo sio mtu mzuri.
Ndio.
Tuondoke bwana. Wewe mweusi mwenzangu. Kapewa utawala kashindwa kunini? Sasa hivi kipindi kile sasa bingwa angekuwa nani? Asingekuwa National, lakini alishindwa kutumia nafasi aliyopewa. Sisi tunakwenda kule alani wasalani, tutajua huko huko. Sisi tunatoboa.
Yawezekana kilichomkuta Al Hilal kipindi kile kikawakuta nyie. Ibenge akafanya kila kitu akashindwa wenyewe.
Hapana, hiyo haiwezekani. Sisi tunakwenda kushinda mchezo. Tunakwenda kushinda mchezo kwa sababu siku ya tunazo, wachezaji wapo wazuri. Ukiangalia wachezaji wa Yanga sasa hivi, nani imerudi? Ukiangalia wachezaji wa Yanga sasa hivi, ile fitness imerudi. Wanacheza mpira mzuri, soka safi linatandazwa. Yani mtu unapapaswa huku ukiwa mtu yani mtu anakufunga huku anakuona kabisa. Yani unafungwa kabisa, unaonekana kabisa nafungwa. Ya kwangu mimi safi, tuna uhakika.
Okay.
Ya.
Kuna baadhi ya wachezaji wa Ibenge ambao ni hatari. Mchezaji kama Karikiri Mugisha yule, kama unafikiri unamfahamu, amepiga chuma mbili mechi na TP Mazembe alichomoa, lakini pia mechi ya juzi alichomoa na akawapa Yanga aueni. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji wengi kama Kulibali ambaye aliwaka sana kwenye mechi yenu. Ni wachezaji wa kuchunga, lakini Ibenge ameweka wazi kabisa kwamba hatotumia wachezaji wote. Watu wanaona kama anawapigia pande hivi.
Yule mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri na wana wachezaji wazuri. Lazima tuheshimu ubora waliokuwa nao. Wana ubora wa wachezaji wazuri, wako safi, lakini ubora wa wachezaji wao hauwezi kufanya na sisi tusizungumze ubora wa wachezaji wetu. Dar es Salaam Africans tuna wachezaji bora, tuna wachezaji wazuri, wazoefu kwenye michuano, umeelewa? Hakuna mtu ambaye yuko anaishi katika bara la Afrika asiyefahamu uwezo wa Kiazizi Stefano kwa maajabu aliyofanya South Africa, kwa maajabu aliyofanya kwenye michuano ya CAF. Hakuna mtu ambaye hajui uwezo wa Daktari Khalid Aucho. Ameperform vizuri, amefanya timu yake kwenda kuqualify kwenye michuano ya AFCON. Umeona bonge moja la wachezaji tuko nao. Unaweza ukamuona Kennedy Musonda. Tuna wachezaji wengi wazuri, wachezaji ambao wana uzoefu wa michuano hii. Kwa hiyo tunakwenda kukutana wazoefu, tunakwenda kukutana watu ambao ni wataalamu wa mpira, soka safi tegemeeni kuliona. Yeah.
Na kwa njia yoyote mtu anakata kwa njia ya giza.
Yeah, tumesema tutamfunga kwa namna yoyote. Yaani hata kwa kumloga Ibenge tunamfunga.
Wanasema uchawi upande ndege.
Unapanda, aliyekuambia nani? Uchawi unapanda, tunamfunga. Yaani mimi nakuibia siri, ukiona mpira umeanzishwa nje ameisha. Mimi sina kwambia, ndio utajua uchawi unapanda au haupandi. Toka lini ukaona mpira unaanzishwa nje? Mwenyewe niliwaambia kabisa TFF, nitafuteni mimi Kizinga. Nitafuteni nikupeni maarifa. Sisi timu yetu sio kushindwa kuqualify kwenda kucheza AFCON. Tunafeli wapi? Tieni hela, hata milioni 2 zinatosha tu. Uliona mpira unaanza pale, sisi tunacheza na wale watu wa wapi wale? Mtu katoka Borussia Dortmund anashangaa. Toka lini ameanza kuona mpira unaanza kupigwa nje? Toka lini yeye anashuhudia mpira unaanza kupigwa nje? Toka lini? Hajazoea, hajawahi kuona.
Wewe ulishauri wewe ile.
Nilishauri TFF fanyeni namna yote hata tuwaroge hawa. Ndio. Wewe ushawahi kuona mpira unaanzishwa nje? Mpira ukianzishwa nje ujue umeisha. Kawaulize Coast wanacheza na Mashujaa.
Okay. Juzi nilikuwa nafanya interview na Mandala bwana, akaniambia mchezaji pekee ambaye kwa sasa Young Africa anaweza kupata namba kwenye timu yao ni Clement Mzize peke yake.
Mtazamo wake.
Hata Pacome aingiva.
Yeah, sasa wewe ni mtazamo wake kwa sababu kama utashindwa kuelewa kwamba profesa wa mpira hapa Pacome Zouzoua, profesa wa mpira mali sio ameshika Dar es Salaam Africans, unashindwa kuiweka kwenye kikosi chako. Hilo ni tatizo. Mali sio ameshika Pacome Zouzoua. Mali sio ameshika ile, wameitaka sana. Oh, anatumia sindano mara hiyo kwetu una hela kumpa Pacome wewe.
Yule bwana.
Pacome mzee.
Walipokuwa
Macho yao yalikuwa yanaona vibaya, wewe kila unapoona nywele nyeupe ni uzee. Hawajui kama sasa hivi kuna bleach mtu kiweka safi. Eh? Wewe bwana wewe achana na ile mali ile. Ile mali imeapa kutoka Dar es Salaam Young Africans.
Bwana.
Ya mali sio ameshika na haitoki pale.
Haitoki ile.
Ya haitoki pale.
Hata watie shilingi ngapi?
Hata watie bei gani? Kwanza anaenda wapi? Wewe juzi tu tumemjaza miela ile anaenda wapi? Amesema siwezi kuhama hapo kwa sababu kwanza kapewa takriban milioni 859,000 kaenda kumwaga mezani pale. Kicheki hivi pale mezani anasema we niende huko wana hela huko. Hawajai kuona mchezaji hata wa Simba hata mmoja anapewa hela. Wewe umemuona wapi? Mchezaji yoyote wa Simba anapewa hela umeona wapi? Ngoma kila akiingia maana uze mechi. Akitoka anatoka kama alivyo.
Hivi ule ni utamaduni wenu peke yenu eh?
Ya ndio, na moja kati ya mashabiki bora kabisa kuwahi kutokea duniani ni Dar es Salaam Young Africans. Tumekuwa na utamaduni mzuri, tunaunga mkono viongozi wetu. Viongozi wanasema wanatoa motisha kwa wachezaji na sisi pia tunatoa motisha kwa wachezaji. Tumeamua hivyo kwamba hii ni raha tunayoipata baada ya kulipia kadi zetu za wanachama na ada, sasa tunakwenda kuwajaza wachezaji pindi watakapokuwa wamefanya vizuri. Na ile inawasaidia. Clement Mzize tumemjaza mara ngapi? Amejazwa kule nani Dodoma, amejazwa miji hela, kajazwa pale miji hela.
Jana juzi kajaza midola.
Sasa ile ya juzi sasa akasema wewe wananchi wanavyonikubali hivi. Ah wewe ngoja nikakiwashe. Katoka kule kaenda kakiwasha kweli kweli hapa na kawe kudade kunaambiwa mshuti ule. Kafu ameupima sentimita 9859,000. Pima hivi mraba wa sentimita 100 ngapi huu? Hiyo kama kungekuwa hakuna nyavu pale golini. Ah ule mpira mko mnaukuta kabisa huko wapi kule? Mbagala rangi 6 kule rangi 3 kule. Mko mnaukuta Mbagala ule mpira. Kwa ile speed ile kwenda nao.
Ila Kizinga ule mgoli wa huo umeuona, lakini bonge la goli ile ujue.
Kwa ya. Ule wachezea huwa. Goli lile safi, goli la maelekezo. Goli la maelekezo lile. Charles Ahoua anaelekezwa, unajua wale Charles Ahoua anafahamiana sana na Azizi. Azizi anamfundisha vitu vingi yule bwana mdogo, anamwambia mdogo wangu, wewe bado hujafikia uwezo wa kucheza gusa achia twende kwao. Lakini nenda kaonyeshe kwamba una uwezo hata japo kidogo wa kushawishi kuingia kwenye gusa achia twende kwao.
Kwani Gusachio ile afiti ule.
Hawezi kufiti kwa sababu anao wanao ule. Ninao unajua maana yake? Yaani mwingi mguuni. Hasa mwingi mguuni Yanga pale ni mtu mmoja ndo amepewa maelekezo. Pacome Zouzoua ndo mwenye jukumu la ninao ninao. Piga vyenga karibia watu 30 pale, anageuka akipita hivi akipita hivi, akigeuka nyuma hivi akiondoka hivi, ana uwezo wa kuwapeleka kama anaenda kwao. Yaani ile gusa twende kwao afu aende anageuka anagusa tunarudi nyuma. Anawazungusha zungusha tu pale. Kwa hiyo ndo mchezaji pekee ambaye ana uwezo wa kugusa achia ndio hiyo. Sasa kwa upande wa Charles Ahoua anapata maelekezo kutoka kwa Kiazizi Stefano. Anaambia mdogo wangu rejea katika mashuti niliyopiga. Nimegusa nimekunywa shuti nimelitia deep freezer hapa. Nikaachia kule Chamanzi. Goalkeeper mpaka sasa hivi yuko hoi. Goalkeeper sijui alikuwa wa Kagera yule sijui wa Geita Gold. Alipigwa shuti moja mpaka sasa hivi unaambiwa anatembelea ubavu hivi. Tembelea ubavu hivi shuti la Kiazizi. Alafu anamwambia mdogo wangu rejea katika marejeo yangu ya South Africa. Kiazizi anachukua mali kutoka kwa Musonda. Yaani anaiweka pale pale anaachia kitu inauma nguzo narudi. Na ndo alimwambia mdogo wangu ukichukua Waarabu mimi nawajua wale. Ukikamata mali hapo hapo. Kwa unaona imetoka ile gusachia, wale wamepiga gusachia ujue. Simba walipiga gusachia.
Waligusa achia, ilitoka iliguswa na Chemaloni ile.
Wanajifunza. Ni wajeuri tu, ni wajeuri tu kuja darasani, lakini walijifunza gusa achia. Unaweza ukamwona Chemaloni Fondo amegusa akapiga moja pap.
Aligusa ile pap. Ateba akaachia.
Ateba akukaa nayo hata mali ile pale pale akaachia pap. Charles Ahoua naye akaimeza pap.
Twende kwao.
Twende kwao.
Kwa ile hapo ile goli unajua ile gusa achia twende kwao.
Wanajifunza. Twende kwao. Wanajifunza wajeuri tu. Wanajifunza kwenye kioo wanavyoangalia Dar es Salaam Young Africans.
Kumbe imepenya eh?
Yeah, nimepenya. Moja kati ya watu mahiri sana Ali. Kafu wameomba wamtumie katika baadhi ya vitengo, na sisi tumeomba mpaka serikali. Tumieni kichwa hichi mali. Ali kama anafaa hata kufanya ubunifu katika mitikasi ya serikali. Anafaa mali ile.
Gusa achia.
Gusa achia twende kwao. Na hiyo sasa hivi nasikia mpaka Ulaya imefika kule. Watu kama Borussia Dortmund wataka kuitumia kwa sababu wale wa Jerumani wanamuona German machine huko. Wanasema wanataka wanao waitumie. Gusa achia twende kwao. Mimi wanangu kule kutoka Ujerumani wananipelezea taarifa. Gusa achia imefika huko, naambia safi. Pitieni kila anayekuja guseni achieni nendeni kwao.
Okay.
Yeah.
Swali la mwisho, Chama is back.
Chama mwamba wa Lusaka. Yes. Yani ni mchezaji ambaye Tanzania tunatakiwa kuweka mabango yake kwamba hii ni mali, mali kabisa. Ni mchezaji mwenye gharama na thamani kubwa sana. Chama ndo mchezaji ambaye wameshindwa mpaka sasa hivi kumpa thank you. Umeona Simba akimpa thank you yule? Hawezi kumpa kwa sababu ni mchezaji ambaye ameondoka, roho zinawauma, zinawafukuta, wanaumia. Kwa hiyo amerudi, tutegemee kuona makubwa. Na nimefurahi kumuona Chama amerudi. Nitamfanya vibaya Ibenge Chama akiwepo pale. Uwepo wa Chama wao wanaogopa. Yeah.
Ibenge alimtesa sana yule.
Aliteswa sana. Anajua na akimuona anaogopa. Nasikia huko aliko tayari pressure, akimwangalia Chama, huyu mwamba wa Lusaka huyu mchungeni sana huyu. Kama anatoka afu atoke anaingilia huko. Akiweka hiyo hapo.
Bana, shukrani.
Asante sana.